Mheshimiwa Gavana Patrick Ole Ntutu, ndugu yangu Senator Olekina, Mheshimiwa Sunkuli, Mheshimiwa Rebecca Tonkei, our county women MP, waheshimiwa MCAs wenye wako hapa, Mheshimiwa Deputy Inspector General of Police, GSU Commandant, Regional Commissioner wetu Dr. Hassan, pamoja na Regional Security Team, County Security Team, our chiefs, our village elders, wazee, vijana na wamama wa Ang'ata Barikoi, amjambo. Amjambo tena. Chamgei. Ya kwanza angen ale machamgei mising, lakini sitamwoiwok ngang'alal Kiswahili, ngang'alalchi Kenya, sang'alalwok kou biikab gaa. Sikemwa chebo gaa, ngamwa chebo Kenya. Ya kwanza, tumekuja hapa kama security team kwa sababu tulisikitizwa na maneno imefanyika hapa Ang'ata Barikoi. Maneno imefanyika hapa imeletea aibu taifa letu na imeletea aibu Wizara ya Usalama na imeletea aibu wananchi wa hapa Ang'ata Barikoi na taifa nzima. Tunajua ya kwamba ile maneno imefanyika, tunajua chanzo ya hiyo maneno haya. Ilianza na wizi wa ng'ombe. Lakini hakuna sababu yeyote askari yeyote katika taifa la Kenya ameruhusiwa kwa sheria kwa sehemu yoyote ya kwamba makosa ikitokea inayohusu watu wawili watatu, ya kwamba watu ambao hawajafanya makosa wanaweza kuvamiwa, wapigwe, mali yao iharibiwe na wao wafanyiwe ile kinyama ambayo wananchi wa hapa Ang'ata Barikoi walifanyiwa. Kwa sababu hiyo nimekuja hapa kusema kuna wakati mimi natetea polisi wetu wakifanya kazi, lakini pia kuna wakati ninawakashifu wakifanya makosa kama vile walifanya hapa Ang'ata Barikoi. Kama waziri wa usalama ambaye wizara yake inasimamia idara hii ya usalama, ningependa kuomba msamaha wananchi wote wa hapa Ang'ata Barikoi ambao waliumizwa kwa sababu ya kitendo ya kinyama ya maafisa wa polisi ambao walifaa kulinda wananchi, sio kupiga wananchi na kuwakandamiza na kuibia mali yao. Kwa hivyo nawaomba pole sana. Nimesikia habari zenu, nimesikia wamama, nimesikia vijana, nimesikia hawa wazee ambao wameongea kwa uchungu sana, mpaka hata mimi nilisikia uchungu mwenyewe. Kama Mkenya ambaye na mwanasheria na waziri ambaye anasimamia mambo ya katiba yetu. Katiba yetu chapter 4 inalinda haki za mwananchi yeyote, na hakuna haki ya kukandamisha mwananchi, kumnyang'anya mali yake na kumpiga vile wamepigwa hapa. Na kwa sababu ya hiyo, mimi nataka kusema ya kwamba wale askari wote ambao walihusika na makosa haya watachukuliwa hatua ya kisheria. Uchunguzi utafanywa, ipatikane ni nani alihusika na wao wachukuliwe hatua ya kisheria. Hawa wameletea aibu na wameharibu jina ya kikosi ya Wizara ya Polisi, na wanataka kugawa wananchi na serikali yao, kugawa wananchi na pamoja na viongozi yao. And because of that, I have told the Inspector General of Police he must move with speed to investigate what happened in Ang'ata Barikoi to the extent yenye ati posho mill inachomwa, sijui mali ya watu inachukuliwa, sijui duka inabomolewa. Sasa duka ikibomolewa, tutapata mwenye alifanya makosa? So I have told the Inspector General of Police, I move with speed, I institute internal investigations to establish exactly what happened, na wale askari walihusika wachukuliwe hatua ya kisheria. Kokas ng'alek che kamwa? Kokas komie? Manyo yu anyai ng'alekab sarakasi cho kiyote eng koroni chebo siasa. Ane mami siasa. Ngaitu yu ko kaitu. Ako lazima keyai kou ole kamwa. Mache kehakikishan kele askarindet age tugul.
Nekachor duketab chito anan kong'ame malikchi anan kopir biik, ko lazima keipchi hatua nebo sheria, kenam ak keib kotini anan keon eng kazi. Omete cho kimwoe eng yu kele ole kamwa kele o kole moche ketile mshahara, mi ano mshahara? Ngat kakeon chito kotakomi mshahara. Kaikai koek ane nenyoliponoti chemi let yu ko kakelechi chun chemi tai koba kwa sababu ya makosa yenye umefanya. So we don't joke when we say we want police reforms that will ensure that our police officers wanakuwa responsible kwa kazi yenye wanafanya. We are very serious in what we do. And we want to tell our police officers that they must not sabotage the security of the nation by dividing the citizens plus the government. Kokas ng'alek kamwa? Komwoini chemi Kenya ngomwoiwok eng kutit. Yeah? Hawa polisi wetu wenye wako hapa na Inspector General na Deputy Inspector General na Commander ya GSU hapa, hawa tumekubaliana tayari tukiwa Nairobi kwamba hakuna askari anakubaliwa kuleta uhasama kati ya wananchi na serikali ama kuleta tofauti kati ya wananchi na serikali. Askari huyo sio sura, yeye sio mfano mzuri katika kikosi cha polisi, na kwa sababu hiyo lazima apitie njia ya adhabu ya kuadhibiwa na baadaye apelekewe ile ama apatiwe ile kiboko ambayo inahusikana na wale wanafanya kazi ya kinyama kuhujumu mambo ya inaitwa nini, haki za binadamu. Ya pili, ile makosa mumetusamea, mumetusamea, mumenisamee, alafu nichukue hatua kwa wale askari mpaka wapatikane kwa makosa yenye walifanya. Tumekubaliana watu ya Ang'ata Barikoi kwamba tutahakikisha kwamba hao askari wamechukuliwa hatua, na hiyo maneno iishie kutoka hapa. Hatuwataki kuona kwa Ang'ata Barikoi ama sehemu yoyote ya Kenya kwamba mtu mmoja akifanya makosa wananchi wengine wanapigwa kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja. Number 2, yenye imetufanya mpaka askari wamefika hapa, mpaka hii kupigana ya askari kupiga watu na kuvamia maduka, nini imetuleta hapa? What is the reason? What is the real cause? Kwa nini tumefika hapa? Kakas. Ni uwizi ya ng'ombe na kutumia bunduki kupiganisha watu na kupiga watu wengine. Kuna watu hapa walihusika kwa wizi ya ng'ombe na wamezoea na wanaiba ng'ombe. Kuna watu hapa wako na bunduki. Hapana. Hakuna. Kuna watu hapa wako na bunduki. I'm telling you. Na sijakuja hapa leo kupigiwa makofi. Nimekuja, sitaki kupigiwa makofi na askari na sitaki kupigiwa makofi na wahalifu. Nimekuja hapa kusema shida yenye iko Ang'ata Barikoi, huko Gwitembe, upande ya Kuria na hapa ni kwamba kuna watu wako na bunduki haramu. There are people and there are some of them who hata wengine wako hapa sahi na hata relatives yao wako hapa. Hata kuna wamama wanalala nyumba moja na mwanaume mwenye ako na bunduki. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli ya mambo ya bunduki iko. Hata mkisema uongo, si mtaona tu karibuni. Mtaona wakilia na watalia. Let me tell you. Mtu yoyote ako na bunduki kwa Kuria East, Kuria West, hapa Transmara, ama Emurua Dikirr, ama sehemu yoyote ya Narok, ama sehemu yoyote ya Migori. I want to give you my last warning. This day is the last day. I am giving you a free warning. Rudisha bunduki kwa polisi, kwa police station, kabla hatujakujia hiyo bunduki. Na tukikujia, hata ulie ufanye nini, there is nothing you can do. We will deal with you perpendicularly. We will deal with you with the highest force that has ever been found in this republic. This is the last time. Hii ni mara ya mwisho tutakuja kuongelelea mambo ya bunduki. And I'm telling you, mimi nasikia watu wengine wanasema, hey, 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 they will be The day tutakujia bunduki, you will never hear any of you speaking kwa hapa siku ingine. And I'm telling you, and I'm going to go to Kuria in another one week. Hii bunduki yenye inatusumbua hapa ndio imetuletea shida. Bunduki haingekuwa, hawa wezi hawangekuwa na nguvu ya kuingia huko kuiba ng'ombe, na wale wa kutoka huko hawangekuja hapa kuiba ng'ombe. Na mi najua hii wezi ya ng'ombe si ati Kipsigis wanaenda kuiba peke yao. Kipsigis wakienda huko kuiba, Kuria ndio nawaelekeza hawa kuambia ng'ombe iko wapi ya kuiba, kwa sababu ni wakora. Wale Kuria wakikuja kuiba, kuna watu wa Kipsigis hapa wanashikana nao kuambia kuja uibe ndugu yangu, ukishapeleka hiyo ng'ombe unitafutie kitu kidogo unitumie kwa M-Pesa. Msifikirie mimi ni mjinga, na I know what is happening in this place. Those criminals, hawa wezi wa mambo ya ng'ombe wako, it is a cartel, it's an organized crime. They work together on the part of Kuria and also on the part of Migori and the part of Narok. And I am saying today, Bwana Inspector General of Police, wacha na hao watu wenye wamekuja hapa duka kuiba sijui nini. From now henceforth, the National Police Service watume intelligence led operations kama ile tumetumia kwa Kerio Valley, na wakuje na hiyo uchungu yenye wale wakora walisikia kwa Kerio Valley, hiyo uchungu isikike hapa katika Narok na isikike kwa Migori. Thank you, DIG. From today henceforth, I am telling you, mlifikiria nilikuja hapa kupigiwa makofi? I do not. Bunduki zote, mtu yote mwenye uko na bunduki. I want to repeat for the last time. Mtu amache samwae kutit sokas. Chi age tugul netinye bundukit akotinye risasiat ako raia, ngotimi Migori, ngotimi Narok ini, kakonin betusiek 7 wekten bundukinoto ipchi police station. Ngot meyai kounoto kebwone ako ole kibwondoi ko ng'wan mising kosir ng'alechu komwa eng ng'alekab duket. Ng'wan zaidi amu chi age tugul netinye bundukinoto atalia na itakuwa painful for a very long time. Mimi nimeona pastors hapa wanaongea kwa uchungu, sadaka ilienda na sijui nini ilienda. Itakuwa chungu zaidi kama kuna mtu ako na bunduki na anakaa na hiyo bunduki. Toa hiyo bunduki, tuishi kwa amani. Kama mnakuja hapa mnanikaribisha ati oh Kipchumba, na nimeona wanasiasa wengi hapa, wengine wanaongea kwa social media, wanaongea kwa hapa, wanasema Kipchumba, mfanye vile mlifanya Kerio Valley. Kipchumba, mfanye vile ilifanyika Kerio Valley. Mimi nataka mlete watu 10 watembee huko Kerio Valley, waulize nini ilifanyika ndio ikaisha. Sikuibwa ng'alek. Konu biik 10, mimi nitalipa transport. Waende mpaka penye mimi natoka inaitwa Tot. Waende mpaka mahali inaitwa Chemalingot. Waende mahali inaitwa Cheseko na Chesongoch, na waende saa hizi Kainuk. Waende wapige story na watu, waulize ilifanywa aje ndio bunduki 2,000 ikarudishwa kwa sehemu hiyo. So 7 days, within the next 7 days, kama uko na bunduki haramu, tembea polepole. Kama unaogopa polisi, patia chief. Wapi chief ya sehemu hii? Bwana chief, assistant chief, kama unaogopa enda usiku, patia chief aende apeane, tuna record hiyo mambo yako inaisha. So you don't have to go yourself kama unaogopa. Kama unaogopa zaidi vile tulifanya huko Kerio Valley, wahalifu walienda kanisa wakapatia pastor. And I'm telling you the truth. Walienda kanisa asubuhi wakapatia pastor, wakaombewa, bunduki zikarudishwa. Chukua patia pastor, pastor aite chief, bunduki irudishwe. Na hiyo siku ni ngapi? 7. Siku 7. Swale, mimi nataka kushukuru askari. Swale watatu walikuwa wanatuhangaisha hapa Lolgorian walipelekwa. Walienda ile safari ya tatu. Kwa sababu na mnaniambia hakuna bunduki hiyo tatu tulipata Lolgorian ilikuwa inatoka wapi? Ana hii lazima iendelee.
Ya pili, sio mwenye ako na bunduki peke yake. Kuna wale wanauza risasi na kuna wale wanauza bunduki. Wale wanaenda kutoa huko huko border ya Kenya na Uganda, wanaleta mpaka hapa. Kuna wale wanatoka border Kenya ya Tanzania, wanatoa upande ule. Kuna wale wanateremka border ya Kenya karibu huko Marsabit, wananunua, wanapitia katikati hapa, wanaleta hapa. You will not see them again. Tukianza kazi, you will not see those businessmen. They will be dealt with perpendicularly. Kwa sababu wao bila bunduki na bila risasi hakungekuwa na hiyo shida yenye ingekuwa hapa. Ya tatu, wale wanabiashara ndio wanunuzi ya ile ng'ombe inaibwa, wanangojea kwa hapa, wanasema kakiset kakiibu nyekealdae bei ya chini, alafu mwanabiashara ananunua, anaenda kulisha kwa huko, anapeleka soko. Kama wewe unanunua ng'ombe ya wizi na unasaidia hawa wezi wapate pesa ya kununua risasi na bunduki, sasa I have given you warning. Sitaki kusema kupita hapo. Number 3, kokas ng'alek kamwa, lakini akot ndamakas akere. Nemakas akoi iker. Kamwoiwo kitu moja. Ngoja, ngoja, ngoja samwoiwo kidogo. Ngele akwek chechang mongen Murkomen. Ng'alechu bo Ang'ata chu anae Murkomen ne Murkomen ne sasa. Ni age nekimwoe propaganda kele Murkomen maliechech konyo kobirech Murkomen kale akas anyun. Ang'ata ini ameche keyai kazi eng yu. Ami ak okwek kila wiki, wiki mbili, wiki tatu niko hapa. Akoi ketar kabisa ng'alechu. Amache eng kenyisiek chemi tai yun lagok chemengech komwoitoi eng generation chepkono kole kimi chito age nekikure Murkomen akitarwech ng'alekab Ang'ata. Saa hii hamjui mimi, mtajua huko mbele. Number 3, ng'alekab GSU camp. Yeah, ng'alekab GSU camp. Atkinye kikibwa yu. I think that was last year. Last year and go 20, no, it was 2025. Kuna wengine walituambia tufunge GSU camp. Ukweli ama sio kweli? Hiyo GSU camp yenye ilikuwa inakaa katikati pale ilikuwa inasaidia ama haikuwa inasaidia? Ilikuwa inasaidia because ilikuwa upande ule. Lakini nyinyi mkasema hiyo GSU camp iondolewe. Sasa nataka kumwambia GSU commandant akae chini with county security team ya hapa na county security team ya upande ule, alafu wakubaliane kwa border sehemu gani itawekwa a proper GSU camp yenye itachunga both counties, ng'ombe isikuwe inaibwa inapita inaenda upande ule mwingine. That must be done na ikubalianiwe pamoja, alafu sisi tutatafuta pesa ya kujenga kuhakikisha hiyo maneno imefanyika. Police station ya Ang'ata hapa iko na shida, iko na askari lakini iko kando kidogo, ASTU wako ndani. Tumekubaliana ya kwamba tuta position ASTU vizuri ndio waende kwa upande ya kando, police station ikuje katikati ya wananchi. Sawa sawa. Haya, nitafanya uchunguzi kuona kama police officers wa hapa ni wazuri, kama sio wazuri na kama wamelala kwa kazi, tutaleta wenye wanaweza kufanya kazi yenye wajalala kwa kazi. Alafu pia nimeambiwa hawana gari, so nimeambia Inspector General of Police atafute gari kwa wiki moja, Ang'ata police station iletewe gari mpya ndio iweze ikasaidia wananchi kwa hapa kutuliza mambo ya amani. Mambo ya NPR, mambo ya NPR ya kupatia watu NPR, tutaongea hiyo wakati bunduki yote imetoka. Yeah. Mimi niko na experience zaidi kwa mambo ya bunduki kuliko nyinyi. Niliona watu wengi wanasema ha ha. Mimi natoka mahali penye kabla hatujafanya operation kwa hii serikali tulikuwa tuna dodge bullets kila siku. So naelewa mambo ya bunduki. Huko Kerio Valley tulikuwa tunapatia watu NPR bunduki. Na kwa sababu hawana discipline wanakuwa mbaya kuliko ile askari mlikuwa nayo hapa. Wanaanza kutumia kwa wizi na wanashikana pamoja, wale wa Pokot na wale wa Marakwet wanashikana, wanaenda kuiba pamoja. So NPR kwa mkono ya raia ni kitu sio rahisi. Mtasema tu NPR NPR, alafu sasa mtakuwa na wakora ndani yenu.
So lazima tu analyze hiyo kitu. Baada ya kutoa bunduki zote, tukuje tukae chini tujiulize, Narok katikati hapa ya Kenya, ama hata kama ni kando ya Kenya, sehemu ambayo hata haina inanyesha kila wakati, iko na rotuba, iko na ability ya kusonga mbele, kwa nini tulete tena bunduki kwa mikono ya wananchi? Serikali lazima ikuwe na uwezo ya kulinda wananchi wote ya Kenya kwa Kuria na ya Kenya kwa upande huu ya Ang'ata. Hakuna haja kukuja kuwekea watu bunduki kwa mkono, lakini hiyo tutakuja ku analyze after tumetoa bunduki zote. Na mimi nimependa hii mkutano sana, hii mkutano nimependa. Kuna kitu hamjafurahia na nimependa. Hii kitu ya bunduki imewastua. Wacha niulize, kwani nyinyi mnapenda hiyo bunduki kiasi hiyo? No wonder mlikuwa mnatuambia askari waondoke, sisi tubaki peke yetu. Hey, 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 iko maneno mi ng'alek kakerte sinye kabisa, yani kamabwoti kole uni. Ngot ko uni ko kaikai alechi bichoto kochok haraka haraka sikesoru koroni, kwa sababu bunduki haiwezi tasaidia watu wetu. Amache amwoiwok ndio nimalize. Mite biik chekakobet tugukwak kidogo kidogo wapi wapi, sikeker ole kitoretitoyok eng oret nekingen kole kiyoito ano. King'ololi ak governor ak viongozi chekwok siketoret bichu tugul chekonyor shida eng koroni. Tutaona vile tutawasaidia. Unoto ama unoto? Kakekonech kainaik, kakesirwech chepkondok, kakiyai analysis, kip keyoe further analysis kero kele kitoretoi ano, ak awendi saweke nyekeng'alal. Amache asom kekonon nafas ateb ng'weny ak viongozi chebo koroni, boisiek kidogo, chepyosok kidogo ak vijana kidogo, eng ole kakipangan tugul kele kitebisei ano eng another one week anan ko aeng. Nyomwoi obwa amwoiwo ng'alek kokarat kot, yo malat kot. Unoto anan maunoto? Anyo amwoiwo anyakas ng'alechu. Amache ateb ng'ata, amache Ang'ata Baragoi koek a very beautiful peaceful place. Akomeng chi tugul eng kalyet. Kwanza mimi nataka kuuliza hapa, hii watu wanaishi hapa tinye chi tugul title nenyi? Mami tomo. So mache ng'alekab maendeleo keyai eng koroni, keyai barabarosiek, kekochi biik titles chekwai, ketech skulishek. Akere ane vijana chechang eng koroni, uyo mami school. Nginyo a weekday, school day, inyenyoru vijana chechang komi barabara kono akono. Mache kekochi bidii ng'alekab masomo eng koroni, ngimache kewal koroni, ko akoi keyai ng'alekab masomo. Ane ma chi ne ato eng shida cheuchu. Ane kianar angen amite Embobut Forest, a squatter. Angen shida chebune biik. Angen tabu ngobwa askarik kobelena kot kou ole kiyaiwech achek eng Embobut nin. That is why I was very angry. Kiaro eng TV. Kikamwa ale mamache askarichu, kiamwochi IG ak nyamwa eng TV ale makimache keyai ng'alechu kibire biik tugul. Mkora kecheng mkora peke yake. Unoto ama unoto? Akot sai, akot nekichenge bunduki ile sikebir chito age. Acha, mami, makitinye chi. Akot eng makitinye chi. Akot eng kobwoti ale kinyekeyoe cheuchu. Acha, mami cho. Mami, hakuna. Huyo monai komie. Mami. Amache amwoiwok. Yo kibwa kele kinyekeibe bundukishek, akot inye nerue kot neighbor neng'ung mekase. Ikase kityo lagat usiku kakwanum. Mami chu kibire biik chu, mami cho. Mami. Akot eng ndonyo, iwendi chito kityo ndonyo. Iwendi ndonyo ikure makingen ng'alekuk. Ilendoti ak tuga chekakichor. Kidogo kidogo kele mait anom. Mami cho mi kelele, mami cho kabisa. Hakuna hiyo. Nataka nirudie. Wakati tutakujia hizo mabunduki, hakuna mtu mwenye ana bunduki ataguswa. Na hakuna mtu atapigwa vile hii ilikuwa inapigwa. Hii itakuwa ni intelligence led operations. Tumeelewana? Tunajua tu bwana so and so ndio ako na bunduki, tunatuma chief. Tunaambia chief, mwambia so and so alete bunduki.
So and so anakataa kuleta bunduki, tunamtembelea kwa njia yenye tunajua. Tunaendelea. Kuna maneno ambayo watu wengine wamesema ati wanataka kufanya maandamano, sijui kufanya nini. Mimi nataka kusema namna hii. Nawaomba wananchi wote wa Kuria. Kuja wachana na yeye bwana, wewe wacha huyo mtu.
Kamili.
Yeah.
Taki, niko na tabu.
Yeah. Ehe.
Niko na tabu. Nilikuita kwa mlango.
Yes.
Lakini ang'ata
Umejalia, majalia, majalia. Umejalia chi.
Habari irutonu.
Imejakoniki? Ba saa hii mara moja saa hii. Ningekuwa.
Hapo hakuna nafasi.
Patia.
Mimi sitaki ujinga hii watu wanatisha mimi.
Koji, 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 kokoni. Sawa sawa.
Hakuna nafasi.
Haya gogoi.
Shida gani?
So, mi nataka niseme nikimalizia, nashukuru Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Women Rep, Mheshimiwa MP, au wote wakati shida ilitokea walinikujia wakasema lazima pamoja tutafute suluhu. Sasa mnasimama, hata sijawaonyesha police officers, ngoja kidogo niwaonyeshe mwenye atafanya hiyo kazi. So mi nataka kushukuru sana Mheshimiwa Governor kwa ile ushirikiano tuko nayo. Ndugu yangu huyo Lekina tumekaa na yeye sana kwa Senate tuking'ang'ania pesa ya Narok na Kenya mzima, na nashukuru sana kwa kazi nzuri anafanya. Mheshimiwa Sunguli, nashukuru sana, wewe ni mtu ya nyumbani hapa, umefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Women Rep ni mtoto wenu, amefanya kazi nzuri. MCA ananisumbua, amenitumia mpaka messages. Asante sana bwana MCA, tutafanya hiyo kazi pamoja. Basi nimekuja hapa na kabla sijaita DIG Masengeli, mimi nataka niseme pia kesho ni siku ya kazi kama siku nyingine kwa Kenya mzima. Kila mtu aende kazi yake. Wale ambao wanataka kufanya peaceful protest, peaceful maandamano, polisi wako tayari kupatia nyinyi security, watu wafanye maandamano yao ya amani. Wale wanakuja na mawe na silaha wanataka kuleta vurugu kwa Kenya, watachukuliwa sheria. I want to say that anyone who is going to disturb peace, our National Police Service is properly briefed to make sure that our country is safe. Every Kenyan must continue enjoying their right. Our children go to school na kila kitu ifanywe bila kusumbuana katika taifa letu. Ya mwisho, ningependa kuwajulisha askari wetu ambao tumekuja na hawa Regional Security Team wasimame kwanza, wakiongozwa na Dr. Hassan. Huyo ni kijana wenu, amekaa na nyinyi miaka mingi, mzee wetu hapa, na Bwana Ndaji ambaye Regional Police Commander. Tuko hapa na Regional Security Team wote wako pamoja hapa. Pia katika national level nimekuja na GSU Commandant mwenye anasimamia GSU kwa Kenya mzima, Bwana John, ambaye lakweng'wong nebo koroni Pang'ata Barakoini. Sasa yeye amechukua kazi wiki agenge nekasirtoi. Nyomwa ng'alyo agenge.
Mwae Kipsigis.
Asante sana waziri wetu wa usalama, gavana ya kaunti ya Narok, Mheshimiwa Ole Ntutu, all elected leaders, my colleagues, the DIG, IAPS, Regional Commissioner, Rift Valley, and the security team from the county. Biikab Ang'ata Baragoi, oamune? Kakemwa kele abo Kipsigis, kokas iman? Oamokas komie. Ane kekurenon Joanna Arap Tonui. A Kipsigisindet, abo Kipkiswaek, kokchakanga Barangwe, anue kamanereriat, abu Kericho. Kaokas? So kiamite Ang'ata Baragoi 1991. Ko kia corporal nebo Jeshu. Kebare ak wakora cho kimwoe sahi. Kiami Chinato olimbo Wakuria. Kebare ak wakora. Kirawe mpaka olimbo Mandera kebargei ak Al-Shabaab. Akot Garissa kebargei ak Al-Shabaab. Olimbo Turkana kebargei ak bandits. Olimbo Kerio Valley kebargei ak bandits. So ngunon kokonon His Excellency the President kasit kemeken sure ya kwamba mi usalama emenyon. Sawa sawa. Kimache usalama. Kangebwone reu ko ngap bichon kakimwa kele wakora. Ndomo makora ichon koba alin kochor tuga. Komi chito age nekopongoni. Chichon kopongoni ng'alekab kebe kechor tuga ak kocher bundukit ak kwo komwokso. Ak kobar askarindet komakiyoni. Wananchi chan koumianso kelelen pole. Kamwa CS kole pole. Amwa akane ale pole en shida nyokobunu. That officer nan kosirto akine tunaambia yeye pole because yeye ni mtoto ya wenyewe. Sasa amewacha watoto yake kwa shida. Na yeye alikuwa anahudumia nini? Nchi. Alikuwa ametumwa hapa awahudumie, awaletee amani. So vile waziri amedirect ya kwamba tufanye kazi, si tunasema hizo bunduki lazima zikuje. The 7 days lazima bunduki ipatikane. Mimi huwa sirudi nyuma. Ak Kipsigisindet. Cham kelen kiamuste ko kiamuste. Kiamuste. Sawa sawa? 1992 amuste. So amureni kabisa. So wahalifu yote hawana nini? Hawana bahati. So nataka kushukuru sana waziri amekuja na nyinyi pia umetusikiza na mlisema shida zenu tumesikiza na tutahudumia Kenya kwa roho moja. Sawa sawa. So asante sana and thank you very much, sir.
Pigia makofi jeshi commandant. Kokas ng'alek che kamwa? Korom any. Korom eng makoraek, lakini raia mami ng'ala. Mamache teketiny raia age tugul. Lakini chi ne makorayat netinye bunduki ak ne ko korom. Kaikeschigei. Haya, tuko na DIG wa polisi.